Na Machinga Complex kugonga treni katika eneo la Kamata hapa Dar es Salaam. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 za asubuhi katika makutano ya reli katika eneo la Kamata na kuhusisha basi la abiria lenye namba za usajili T 710 DKJ kuligonga behewa la breki ya treni aina ya Deluxe lenye namba za usajili 8637. TBC imezungumza na kamanda wa polisi kikosi cha reli Tanzania Sebastian Mbuta ambaye ameelezea chanzo cha ajali hiyo.
Ni kweli leo tarehe 18 mwezi wa tatu majira saa 12 na robo za asubuhi kwenye kivuko makutano ya njia ya reli na barabara eneo la Kamata kuna basi dala lenye namba za usajili namba T 710 DKJ. Hili basi ni aina ya hicha. Dereva wake mpaka sasa hivi hajafahamika jina kwa sababu baada ya ile ajali amekimbia, lakini tunaendelea kumtafuta. Sasa muda huo hilo basi lilikuwa linatokea maeneo ya Machinga Complex, lilikuwa linaelekea Kigamboni. Maana yake yani hilo basi linafanya safari zake kutokea Machinga Complex kwenda Kigamboni. Sasa lilipofika hilo eneo la tukio, wakati huo kuna treni ambayo ilikuwa inafanya shunting. Hiyo treni ni namba 64 U 02, ilikuwa inaendeshwa na dereva mmoja anaitwa Credo. Kwa hiyo basi baada ya kufika pale lilisimamishwa na yule mshika kibendera au wanaita flagman kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo baada ya kusimamishwa pale, yule dereva alikaidi, hakuweza kusimama. Sasa na wakati huo treni ile ilikuwa inafanya shunting na huyo dereva wa daladala amekaidi amri ya kusimamishwa na yule mshika kibendera, kwa hiyo ndio ikatokea ajali. Baada ya kutokea ile ajali kwa bahati mbaya kuna mtu mmoja amefariki pale pale kwenye tukio. Huyu anaitwa Sharifa Ahmad, huyu ni Makonde, huyu ana umri wa miaka 60. Na majeruhi kwenye tukio pale walikuwa ni 15, na kati ya hao majeruhi 15 wanawake ni 10 na wanaume ni watano. Na majeruhi hao, kuna majeruhi mmoja ambaye kwa bahati mbaya amekatika mkono wa kushoto. Huyu anaitwa Adija Rajabu Kisuli, huyu amelazwa pale Moi Muhimbili. Na hao majeruhi wengine walipata tu majeraha michubuko midogo midogo,